Ni neema, ni mkono wako Baba. Ungetuacha simba wangaliturarua raboza makaa ya maseke. Ndio maana tuna nguvu leo hii, ndio maana tuna ujasiri wa kusimama mbele zako, kwa sababu Bwana umefanya, kwa sababu Bwana umetenda. Tazama vijana tumejawa na mioyo ya shukrani. Ni nani mwaminifu kama Mungu? Yakoza makerara. Asante kwa uaminifu, asante kwa upendo, asante kwa nguvu, asante kwa kututetea Baba. Asante, asante. Mkono wako ni mkuu sana. We glorify your holy name. Ni nani wa kulinganishwa nawe, mfalme wa wafalme? Tunapungua asubuhi ya leo, tunapungua Bwana, tunapungua mbele zako. Tunasema asante, tunasema asante, asante mfalme, asante Mungu wetu, asante kwa wema wako. Father, we glorify your holy name. We bow before you. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Jehova, tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Nisikie makofi ya shangwe, nisikie makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni yeye tu wa kumsifu. Ni Yesu tu wa kumsifu. Ni Yesu tu amefanya. Ni Yesu tu ametenda. Ni Yesu tu ni nguvu zetu. Ni Yesu tu yeye aliye mwaminifu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu mno kwa kutuchagua. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa hai siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kumshangilia. Inawezekana hujapata nafasi ya kumshangilia Mungu toka wiki imeanza. Inawezekana hujapata nafasi ya kumwambia Bwana asante kama ambavyo tumefanya hapa, lakini Mungu ametupa siku ya leo. Ni kwa sababu aliipanga. Ni kwa sababu amekuchagua wewe. Ndiyo maana uko hai. Ningesikia makofi ya shukrani tena, ningesikia kelele za shangwe, maana ni Bwana amefanya, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu. Mungu tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Ninamshukuru sana Mungu, lakini pia ninashukuru kwa neema yake ya kuwepo hapa siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya ratiba hii ya vijana. Ninamtukuza Mungu sana. Ninaamini tunao vijana, lakini kama mzazi unao vijana wadogo, lakini pia unao vijana wakubwa. Ni kwa sababu Mungu ametupendelea sana. Bwana asifiwe. Amen. Niwashukuru sana waimbaji. Waimbaji wameimba, tungeweza kumshangilia Bwana alafu tukakaa tukasema tumemaliza. Maana wameimba kila kitu. Na kwa namna ambavyo wameimba wakituhubiria sisi, nina uhakika kabisa tumepokea. Bwana asifiwe. Naam, nina uhakika kwa sababu nimeona sote tulikuwa tukiimba na kumshangilia Mungu kwamba kweli tuna nguvu, kwamba kweli ni Bwana amefanya, kwamba kweli ni Bwana ameturidhia sisi wa kizazi na majira haya tuwepo ili tuendelee kumtukuza. Bwana asifiwe. Kama ambavyo tumesikia, leo ni siku ya vijana na somo letu linazungumza kwa habari ya bidii ya kijana na mafanikio ya kanisa. Sasa nimejikuta hata kile ambacho Mungu amenipa kusema, wametangulia wenzangu wahubiri kwa njia ya nyimbo kukisema. Na wamerahisisha sana. Unajua mtu anapokuwa anasema, anasema kitu ambacho kipo ndani. Ndivyo ninavyoamini mimi. Yaani kipo ndani ndio maana anakisema. Kwa hiyo tuna nguvu, tumepewa na Mwenyezi, vijana tuamke, tusimame imara, tuifanye kazi. Yaani sasa unawaambia nini tena vijana? Yaani wameshakwambia wanachokijua kwamba yes tuna nguvu, tuamke, tuifanye kazi. Na hicho ndio kinachotakiwa tukifanye. Na kwenye hicho ambacho tunatakiwa tukifanye, ambacho wamekizungumza hapa vizuri, sisi tunataka kuona bidii kwenye kufanya hayo mambo. Na kwa nini tutake kuiona bidii kwenye kufanya hayo mambo? Ni kwa sababu tunataka kuona vijana wakifanikiwa. Kijana akifanikiwa yeye kama yeye, familia yake itafanikiwa. Na sote kwa pamoja hizo familia tutarudi hapa kama kanisa, tutayaona hayo mafanikio kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Nisome neno la Mungu kutoka Zaburi ile ya 119.
Mstari ule wa 9 mpaka wa 16 kama neno la utangulizi, halafu tutaendelea na yale ambayo Roho Mtakatifu atatupa neema ya kuyasikia asubuhi ya leo. Haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 6 mpaka wa 16. Neno la Mungu linatukumbusha hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimefurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nikiyatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Amen. Kwa neno hili jinsi ambavyo nimelisoma, na nirejee tena kusema, na kwa namna ambavyo ndugu zetu waimbaji vijana wametuhubiria hapa kwa njia ya nyimbo, ningeweza pia kusema amen. Tukae tuendelee kumshukuru Mungu, tukaweke bidii kwenye mambo tunayoyafanya, halafu kazi ikiendelea huko sisi tutaona matokeo. Lakini bidii ni nini? Bidii ni tabia. Ni tabia kabisa. Yani ni tabia ile ya wewe, yani unayotoka ndani. Tunafahamu kwamba wanasayansi wanatuambia kwamba wewe hapo ulipo kuna mbegu nyingi sana ulizishinda mpaka ukawa wewe. Na neno la Mungu linatukumbusha pia alitokea mtu ulimwenguni. Yaani Mungu alivyokuridhia wewe uje, wewe haufanani na mtu yeyote. Wewe ni mtu ulimwenguni. Una thamani yako, una namna yako, una tabia yako tangu asili ambayo umeumbiwa nayo. Lakini neno la Mungu linatukumbusha kwamba bidii ni tabia. Ni tabia ya kufanyaje sasa? Ni tabia ya kufuatilia kwa ukaribu, in details, mambo ambayo unataka wewe kuyafanya. Sote tunaamini kwamba kwa neema ya Mungu tupo hivi tulivyo na kamwe hatuwezi kufanana. Na kwa sababu hatuwezi kufanana, Mungu ana namna ambayo ameachilia ndani ya kila mmoja. Mungu ana karama ambazo ameachilia ndani ya kila mmoja. Mungu ana neema ambazo ameachilia ndani ya kila mmoja. Na kila mtu anaweza kuwa bora. Kila mtu anaweza kufanikiwa. Kila mtu anaweza kuwa kama vile ambavyo anaona ndani. Yale maono ambayo unayaona ndani, yale mawazo ambayo unayapokea kwenye moyo wako kwamba naweza kufanya jambo hili na likafanikiwa. Kila mtu anayo hiyo hali ndani yake ya kumfanya yeye awe mtu ulimwenguni. Huwezi kuwa kama Bakhresa, huwezi kuwa kama marehemu Reginald Mengi, huwezi kuwa kama Mama Samia, huwezi. Lakini wewe ni mtu ulimwenguni. Mungu amekuamini, akakubali uzaliwe. Zaidi sana cha kufurahisha, akakubali wewe uwe kimanga. Lakini kubwa kuliko hayo yote, akakubali wewe uwe kijana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Kwa sababu leo tuko hapo, basi tukumbushane kwa namna hiyo. Kwa hiyo wewe kijana ni mtu ulimwenguni, ndani yako iko bidii. Na hiyo bidii ili ifanikiwe, unatakiwa kufanya yale ambayo Mungu amewekeza ndani yako kwa kuyafuatilia kwa ukaribu, lakini pia kuhakikisha kwamba yanaleta matokeo. Tunajua kwamba pasipo neema ya Mungu sisi hatuwezi kuona matokeo yoyote. Na kwa sababu bidii iko ndani ya mtu na ndiyo itakayoweza kumtofautisha mtu, tunaamini kabisa mtu ni bidii. Bwana asifiwe. Tumemshangilia sana Mungu hapa. Ametuvusha January, February, March, Aprili, May, June na Julai, na wengine wakasimama kwamba watarudi hapa tarehe 28 kumwambia Mungu asante kwa kumbukumbu za mambo yaliyopita ambayo amefanya, kwa kumbukumbu ambazo amefanya kwenye maisha yao kubwa sana. Lakini kumwambia Mungu asante pia wakati wenzetu watakuja mbele wana orodha ya hayo matukio, sisi tutasimama kwa shukrani kuungana nao kumshukuru Mungu kwa sababu kuanzia Julai 1 mpaka Julai 30 Mungu kuna vitu amefanya. Na kwa sababu hiyo amefanya, ni kwa sababu hukutaka tu kuamka ukasema okay fine, sasa nimeamka, leo ndo nimeamka, mimi ni Iron Lady, nitakaa hapa nje, nitasubiri mtu apite aniletee mkate au aniletee mchele. Yani si ndo nimeamka sasa, yani Mungu ndo ameniamsha. Kwa hiyo sasa natulia, Nakunja 4, nasubiri sasa atakuja mzee Kimaro atanipa 10,000, sina kazi. Kwa hiyo akinipa 10,000 unaipangia, nitanunua mandazi, nitafanya hivi. Kesho tena nitakaa tena. Sasa tunaambiwa kwamba mtu ni bidii, na sisi kama kanisa tunataka kuona hiyo bidii imeleta matokeo. Sasa kama mtu ni bidii na hataweza kusimama akafanya kazi, akafanyia karama, akafanyia kipawa kazi kwa bidii in details ili apate matokeo chanya, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu kwamba kama mtu ni bidii na bidii iko ndani ya mtu, na huwezi kukaa tu ukasema sasa Mary yeye ndo amebarikiwa tu, Mary yeye labda anajua kushona tu vizuri yeye, Mary tu yeye ndo anajua kuimba vizuri. Umefanya bidii? Swali ni umefanya bidii? Sawa, ulikuwa una maono. Tunajua kabisa kwamba issue ya bidii inaenda na maono, kwa sababu huwezi kuweka bidii mahali ambapo hujui unaelekea wapi. Na ni muhimu sana kuwa na hayo maono yakiwa yameandikwa, kwa sababu usipoyaandika, yani kama ulianza Januari huna vitu ulivyoviandika. Wanasema kule huu mwaka lazima mniite nini? Ehe, sasa hivi tuko Julai. Sasa ndo tuko Julai. Kwa hiyo ulianza na nguvu kubwa, ulianza na ari kubwa, huu mwaka lazima waniite bosi. Ndugu zangu, tuko mwezi wa 7. Bosi. Bosi. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa hawalali kama wewe. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa hawana ratiba kama yako. Mtu yeyote aliyefanikiwa hana tabia ya kuridhika. Na ndiyo maana unaona, sasa kuna turudi kidogo. Kuna juisi zile za Azam, kuna nini kingine? Twende tu taratibu, afu ujue kwa nini watu hawalali. Tunamzungumzia mtu mmoja mashuhuri sana ambaye sisi tunakula kila kitu na kunywa kutoka kwake. Kuna mandazi, yani mpaka mandazi ambayo wewe Mama Josia unaweza kuyapika yanapikwa kiwandani. Unatakiwa sasa hapo ufike mahali uanze kujitofautisha. Tutakuita bosi. Aya, chapati zinakuja, ukifika tu unaweka kwenye pani, pa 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 pa. Ujui ukisukuma chapati inatoka nani, ramani ya dunia. Lakini mwenzako amekuja na mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba siwezi kulala. Kuna watu wao hawataki kuweka bidii. Yaani kujifunza tu hata kwa nusu kilo ya unga, hebu kila wiki lazima nipambane, nitoe duara linaloleweka, nipike vitumbua. Sasa tukiendelea kurelax, tusipoweka bidii, tutaendelea kuwaita bosi wengine, tutaendelea kuwashangilia wengine, na tutaendelea kusema basi ndio hivyo tu, wamejaliwa, ndio yani ndio maisha, yani maisha hamwezi kuwa sawa wote. Wewe ni mtu ulimwenguni. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu, wewe ni mtu. Yani sio wewe, sio watu. Yani yule ana ya kwake, wewe una ya kwako, ambapo ukiamua kuanzia leo Julai kuyawekea bidii, sawa, tutaomba baadaye Mungu aturehemu na tutaomba atuinue tena. Inawezekana kweli, sawa, sijakataa. Kweli mambo hayakwenda kama ulivyotaka, na sababu kila mtu anazo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anazo sababu kwamba niliweka kwenye to do list yangu from January kwamba nataka nitafanya 1 2 3 4 5, lakini ukiangalia hakuna ulilofanya nini? Ulilolifanya. Sasa kwa haraka haraka tu kiualimu tunasema kwamba hukuwa na bidii, kwa sababu ungeshindwa, usingeshindwa 100% zote, usingeshindwa 80% hivyo ulivyoshindwa. Yaani tungekukuta huko above 50. Kwamba kweli nimejitahidi, kweli nimepambana, nimefanya kazi kwa bidii, nimefika hapa, at least naweza kusema kwamba nimefika kwenye 70%. Lakini hebu turudi nyuma. Bidii ukitaka ifanye kazi kwenye maisha yako, hautakiwi kuwa mtu wa kurelax. Shetani, yani shetani kazi yake ni kuhakikisha kwamba akikuona umepambana, yani sasa hivi unataka kupata 10,000, unarudi kwenye 2,000. Haikuwa riziki. Yani haikuwa riziki na nimerizika nayo.
Unaona unavyoenda kinyume na tabia ya bidii sasa. Yaani unapambana, unafika mahali unasema ah, basi basi. Lakini kuna wimbo mzuri sana natamani tuimbe wote. Ninapo jaribiwa, ninapo singiziwa, Bwana Yesu, Yesu uniambia. Yes. Tuimbe tena hapo. Ninapo jaribiwa, ninapo. Bwana wetu Yesu Kristo alipoanza kufanya kazi, alitembea vijiji, alitembea vijiji kwa sasa. Dennis na kaka Rogate, hebu simameni tena. Naomba tuwapigie makofi ya 321. Hata subiri kwanza, 321. Pa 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 pa. Si ndio hivyo jamani? Nani anajua makofi ya 321 aje asimame hapa mbele? Yaani tupashe tuwapigie makofi ya 321. Kwa sababu wao, yani tunaweza kusema wamechomoka na iko kipengele wakaona tukiendelea kukaa hapa hivi vijiji na vijiji tutaendelea kuvisoma na neno haliwezi kuleta matokeo kwenye maisha yetu. Na inawezekana kabisa umekuwa msomaji mzuri wa notes za neno. Yaani kama notes alafu mna mtihani wenyewe unafeli. Hapo ndipo tunasema ni nini? Ni huzuni. Kwa sababu gani? Msimame hivyo hivyo ndugu zangu. Neno kazi yake kwanza ni nuru. Na ukiwa na nuru hauwezi kupotea gizani. Na ukiwa na neno hauwezi kufeli. Kwa sababu ndiyo dira. Sasa natamani tuweke bidii hapo, nitasema baadaye kidogo hapo kwenye neno, hapo kwenye neno. Yaani ukilisoma ufike mahali ukilisoma neno alafu ujipige pige. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kweli toka mwezi wa kwanza. Kweli? Kweli haujapungukiwa toka mwezi wa kwanza? Sasa jamani tunaulizana kweli? Hey, kwa hiyo lazima usome neno ufike mahali ujipige pige jiulize, Bwana, nimepoteana wapi nikakosana na nuru? Alafu mpaka mbona huu mstari kama nikiuwaza? Mbona kila ninavyowaza naona kama hapana. Shida iko wapi? Kwa hiyo ukijifunza kulitizama neno kwa namna hiyo, utajifunza kwenda deeper in prayers pia ili upate matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutachapa hayo makofi ya 321 kwa nguvu kabisa kuwapongeza wenzetu ambao wao hawakutaka kurelax. Na vijana mmeimba vizuri na ni kiu yangu. Ni kiu yangu. Hao wenzetu wameenda huko Kigoma, lakini hapa Dar es Salaam hali ni kuna mtu kasema hali ni tete. Hali ni tete. Yaani kuna watu wao wanajua kwamba ninajua neno. Sitoka niko Sunday school jamani. Hey, mimi najua neno. Unataka kuniambia nini? Na sisi tumewakubalia kwamba wanajua neno. Lakini hapa Dar es Salaam hali ni tete. Na muda wa kuchangamka vijana ndio huu. Mmenisaidia vizuri sana. Yaani leo sina mambo mengi ya kusema sana huko, nasema in general kwa sababu mmejua mnazo nguvu. Na mnataka kutoka mkahubiri Injili. Sasa tusiimbe tu hicho kipande. Tukiweke kwenye matendo. Tukiweke kwenye matendo kwa sababu tukikiweka kwenye matendo. Zamani kidogo kuna mama alikuwa anahubiri sana hapa, jiandae. Asubuhi. Yaani hata ujifanye wewe unaenda na earphones. Yaani yule mama alikuwa na nguvu. Utasikia hata single sentence ya habari njema. Na wewe utakapokuwa unatoka kwenda sasa, Mungu ameweka hiyo karama ya namna hiyo ulionayo ndani yako, ukatoka kwenda kuhubiri Injili, ukatoka kwenda kuleta matokeo. Kuna mtu kuna siku atasema, aliwahi kuhubiri mtu mmoja wa Mungu. Alisema kwa habari ya dhambi, alisema kwa habari ya ukatili, alisema kwa habari ya roho mbaya. Yule mtu atazunguka kutwa nzima na kile kitu kitaendelea kukaa ndani yake na kumjenga, kwa sababu ya wewe mtu mmoja ambaye uliamua kutoka mtaa kwa mtaa huku mjini au kwenda vijijini, kijiji baada ya kijiji, kumhubiri Kristo. Na sasa hivi tunashukuru kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo amezungumza vizuri hapa kwa masuala ya teknolojia mchungaji. Tuko kwenye dunia ambayo watu wengi wako huko kwenye hiyo teknolojia wanakimbizana nayo. Kwa hiyo tuna namna nyingi sana ya kuwa creative enough kuhakikisha kwamba tunafanya bidii kwa karama na vipawa alivyoweka Mungu ndani yetu na tukaleta matokeo. Bwana asifiwe. Wainjilisti muendelee kusimama hivyo hivyo. Hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa wangapi wako TikTok? Unajua kwa nini watu wamesita kunyosha? Sasa TikTok unamfollow nani? Au kwenye TikTok yako unaposti nini? Wewe unatuambia nini kwenye TikTok yako? Umewafollow wakina nani kwenye TikTok? Sasa hivi tunaweza tukasema tu unauliza TikTok, wanaulizaje TikTok tunyooshe? Yaani unajua kabisa kule TikTok wewe unaangalia vichekesho. Yaani unajua kabisa yani kule TikTok hakuna kitu ambacho wewe yani kizuri unaangaliaga. Lakini dunia ipo huko, yani ndio ipo huko. Siku hizi mtu anajiweka tu na ana followers wa kutosha. Imagine kila siku wewe ukawa na TikTok yako unagonga Zaburi mstari mmoja mmoja. Mmoja mmoja tu, unaenda huko bondeni kafanye rehearsal. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, jitafute. Bwana ndiye mchungaji wangu ndio. Siwezi kwa mnyonge. Siwezi kuwa dhaifu. Siwezi kuwa hivi nilivyo. Alafu pale simama, mwambie Timothy akurekodi uweke TikTok. Yaani dunia sasa hivi imekuwa rahisi in such a way kwamba tukiiangalia kwa urahisi huo hatuwezi kuleta matokeo popote. Lakini katika urahisi huo huo wa upande wa pili, sisi ambao tumeitwa wa Kristo, sisi ambao Mungu ametuamini, tunaweza kuweka bidii huko na kuleta utofauti mkubwa wenye mafanikio. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, muendelee kusimama hivyo hivyo. Haleluya. Mimi nimesimama na ninyi mmesimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni lazima tufike mahali tujifanyie tathmini. Rejea kwenye notebook yako. Huku wanayo itafute. Ni mapema sana, Julai 14 hujachelewa. Yaani kwenye nusu ya mwaka umechelewa wiki mbili tu. Lakini kwenye hizo mbili hebu jiangalie, jifanyie tathmini, nimefanya nini? Bwana asifiwe. Wangapi ni wanafunzi hapa ndani? Ehe, wapo. Wangapi ni wazazi wana wanafunzi? Haleluya. Wangapi ni wazazi wana vijana ambao hawana kazi maalum au biashara maalum? Haya, mmeona sasa? Tujifanyie tathmini ndugu zangu. Yaani tukizungumza leo kijana na bidii na mafanikio, kwanza mtu anasema, nimefanikiwa nini mimi? Au niweke bidii kwenye kitu gani? Lakini wewe ni mtu ulimwenguni. Hakuna mtu ambaye hana kitu. Hakuna. Yaani Mungu hakumuumba mtu kwa hasara. Yaani mpaka akakuchagua uje, akakuridhia uwe hai mpaka leo, akataka na usikie haya ambayo amenituma kusema. Mungu ni mkuu sana na amekuamini wewe kama wewe kwamba from today unaweza kuleta mabadiliko. Hatuwezi kukaa hapa tukasema jamani tuna sadaka tatu. Kuna watu wanakuja wamekunja ngumi. Kuna watu hawaamki.
Sio kwamba wanapenda, hawana. Yeye mwenyewe hana. Kanisa linatoa wapi mafanikio? Lakini sisi tulioko huku mbele watumishi wa Mungu hatuwezi kuja kwenu tukakuchapa kiboko. Wewe unalala mpaka saa 4. Uko Instagram mpaka saa 7, unafanya nini? Unamhubiria nani saa 7 usiku Instagram? Uko TikTok, yani wewe kila siku nitoe buku hapo. Una buku hapo? Au nipe 3,000. Yani ili tu upate bando. Halafu linakusaidia nini? Ndugu zangu, tujitathmini. Tukizungumza swala la bidii na mafanikio, kama hujaamua kukaa ukajitafuta, tutaendelea kukupa pole na utaendelea kutuita bosi. Na mwaka utaisha. Ukifika hapa wakati watu wanarudi mbele za Bwana, Bwana umetusaidia. Bwana umetutetea sana. Bwana umetusaidia kwa sababu hata leo niko hai. Amen. Una kitu cha kuonyesha? Tuanzie hapo. Yaani kutoka Januari mpaka Juni una jambo unaweza kuliweka mezani ambalo wewe unajisikia proud kwa hilo. Ukasema kwa kweli kwa hili namshukuru Mungu sana. Na kama je huna, una mpango gani? Sisi tunataka kuona bidii kwako, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, uwe mzee. Kwa kuwa tu Mungu amekupa neema ya kuwa hai. Kwa kuwa tu Mungu mkono wake ni mkuu. Kwa kuwa Mungu bado anakuwazia mema. So alikuwazia, anakuwazia mema kila siku. Mungu anatamani tuwe bora. Kwa nini tunamwangusha? Kama huwezi kujifanyia assessment, self assessment, kwamba sasa kweli wiki imeisha, sawa, sijui, lakini kwa watu wengine hivi tunapokuja hapa kutoa sadaka ya shukrani ya wiki, wewe unawazaje? Au basi tu kwa sababu umekuja labda na 3,000 yako, 5,000, sawa, namshukuru Mungu. Yaani unavyokuwa unatoka ulipokaa mpaka ukaja hapa kwenye chombo cha sadaka ambapo Yesu yupo anapokea sadaka yako, na wewe kweli una uhakika kwamba sasa Bwana nimerudi tena, nasema asante. Tunajua ule wimbo, Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Kuna wakati nawaambiaga rafiki zangu hivi, tumekaa hapa kazini kutoka asubuhi mpaka saa hizi umefanya nini? Hivi ukirudi nyumbani kwenye madhabahu ya nyumbani kwako unasubutu kupiga magoti kumwambia Mungu asante, leo umenisaidia, nimefanya kazi zangu vizuri? Unasubutu kabisa? Hebu tuanzie hapo kwanza. Tayari tushajijibu. Unaenda shuleni, lecturer anafundisha au mwalimu anafundisha mpaka kipindi kinaisha, unaweza kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kipindi hiki? Wewe ni dada wa kazi pale nyumbani, yaani umejua kabisa hujagusa uvunguni kutoa vumbi wala hujafuta vioo mwezi. Unapokea mshahara kabisa na unakuja na fungu la 10 na sadaka shukrani, na kila siku unamshukuru Mungu kweli. Au watoto wako hizo tabia walizonazo kabisa, yani atajua mwenyewe Bwana, si ndo amejichagulia. Yaani ndio umefikia hapo, na jioni unapiga magoti unamshukuru Mungu. Hebu muangalie jirani yako kama amelala, maana yani yeye mwenyewe hata hapa kanisani kaja tu basi afanyeje, mchungaji amuone. Sasa ndio hivyo tu, ameamua tu yani aje tu, hamna shida. Nilikuwepo baba mchungaji Jumapili. Ulikuwepo na umelala na kuona niko hapa mbele, ulikuwepo. Kweli unaweza kurudi nyumbani ukasema Mungu asante kwa ajili ya ibada ya leo, nimebarikiwa sana. Tunaendelea, unaona vipengele hivyo eh? Bidii iko wapi? Iko wapi? Kwenye vitu vidogo vidogo sana. Bidii iko wapi? Unatoa wapi ujasiri wa kusema jamani nataka kufanikiwa? Yaani nikipata hela zangu, yaani ukipata hizo hela zako sasa, yani hizo hapo, yani hizo hela ziko hapo, hutaka uzishike, lakini hizo hapo. Kama nikipata hivi milioni 1, yaani nikipata milioni 1 nitafanya A, B, nitaenda C, nitarudi D, nitafanyikisha F. Wewe amka! Neno la Mungu linasema amka wewe usinziae.
Hatuna muda, ndugu zangu, hatuna muda. Na kama tunaenda hivi, na kazi ya kila mmoja itapimwa. Ha. Yaani tukikikuta hicho kipimio kwanza huko mbinguni. Hey, kila mtu anataka kuwa wa mwisho. Yaani mtu alikuwa mbele unaona anatoka mbio. Ah, na nitangulia tu. Tunamtanguliza Dennis, Dennis naye amtanguliza mchungaji. Mchungaji, subiri kidogo jamani. Kama kazi ya kila mtu itapimwa. Kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha iweni na bidii. Iweni na bidii katika kufanya nini? Kutenda mema. Na mkono wa mtu mwenye bidii huo unastahili kabisa utajiri. Ndugu zangu, kwa makofi hayo na hiyo amen kubwa, tufike mahali tuamke. Tuamke. Yaani hii si kwa vijana tu. Inawezekana una miaka nenda rudi na upo hivyo. Na ndo hivyo jamani wapendwa, ndo hivyo. Wewe hata macho ya kuona uoni. Yaani ile kuona tu kwamba, yani kuona ukajifunza kwa kuona, sio ukaenda kozi kwa kuona. Unashindwa kufanya bidii hata kwa kuona. Unashindwa kutamani kuwa bora. Sijui, huwa nawaambia ambia huko ninaokutana nao kwamba hivi hujisikii wivu kwa mtu mwenye matokeo? Yaani jamani, usiameanza juzi tu jamani. Hey, yani kaduka kalikuwa hapa kadogo kadogo kaanza tu hivi tunamuona, yani hivi hivi tunamuona. Alafu unajiuliza, hivi nimekwama wapi? Ah, ila tuwezi kuwa sawa. Umeridhika. Ndugu zangu, ni wakati wa kuamka. Na Mungu anapokupa nafasi ya kuwa na karama, anapokupa nafasi ya kuwa na kipawa, anapokupa nafasi ya kuwa na biashara, kuwa na kazi, kuwa na mke, kuwa na mume, kuwa na watoto, Mungu anataka ufanye kwenye hayo yote kutoka moyoni, kwa kutamani, yani kutoka moyoni kweli. Yani kweli familia yangu ndo ipo hivi. Yani wewe, kuna dada yuko hapa kwao hakuna maua toka Januari. Maua. Na mwinjilisti hapa na maua tele. Yani hata kusema naomba tu mbegu, maua nje kwao hakuna. Alafu yani tu yani sawa tu. Lakini wakitokea watu jamani sasa tupande miti, na yuko mstari wa mbele tukapande miti. Kai. Ndugu zangu, tujitafute, tujitathmini. Unapoona umepewa nafasi ya kufanya jambo, hebu lifanye kwa moyo. Mungu anatamani kutuona sana tumefanikiwa. Hebu tumpe nafasi atufundishe. Na tunapotoa nafasi Mungu atufundishe, tuwe tayari kufundishika. Tuwe tayari kufanya. Tusiwe watu wa kusukumwa sukumwa. Bidii ni tabia ya mtu ya ndani. Mimi nimeichoka hii hali. Mimi nimechoka huu masikini. Nimechoka haya masimango. Nimechoka huu jobless. Nimechoka, mbona kila siku mimi mstari mmoja tu, kwani ninakwama wapi? Mbona mimi kila siku naweza kuimba tu wimbo mmoja, kwani nimekwama wapi? Kwani mbona mimi yani tangu imeanza Januari mpaka Juni hakuna hata mavuno moja nimeleta kwa Bwana. Yaani ile hata kumwambia mtu Mungu anakupenda, jipe moyo, utashinda. Neno la Mungu linasema wenye haki ni majasiri. Hujawahi. Kwani humu ndani hamna watu wenye changamoto? Mbona tunalo grupu la usharika hauandiki kule kututia moyo? Mbona kule kwenye grupu la vijana hatutiani moyo? Kwa sababu sikilizeni niwaambieni ndugu zangu, uko wewe kama wewe, lakini pia kila mtu ana njia zake anazopita kwenye hii safari ya hapa duniani. Lakini niseme tena, kila mtu ana namna ambayo Mungu amewekeza ndani yake. Na kama Mungu amekusudia sisi wa Kimanga tukusanyike hapa pamoja, ni kwa sababu anajua tunaweza kusimama pamoja.
Ni kwa sababu anajua tunahitajiana. Ni kwa sababu anajua tukisimama pamoja, tukafanya kwa umoja wetu, tutapata matokeo chanya. Zamani wenzetu kwenye Biblia walikuwa wanatoa vitu vyao, kusanya, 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 kama vinauzwa vinagawiwa, au kusanya, kusanya, sasa tumeshaleta rumbesa lote ili hapa tugawane. Sisi wa kizazi hiki cha sasa tuko hapa, na pengine umekaa na jirani yako kabisa next door, na unakaanga kila siku na wala hata hujui anaishije. Uko naye hapo kwa yakuu, uko naye kwa ya wamama, uko naye kwa ya vijana, uko naye fellowship. Bwana asifiwe, wewe mpendwa, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Tumeishia hapo. Lakini kama kanisa tunatamani kuona watu waliofanikiwa, tunatamani kuona watu waliofika mbali, lakini hawa watu huku chini, huku kuanzia msingi wa familia mpaka kwenye vikundi ambavyo tunavyo kanisani, kila mtu ana mambo yake. Kila mtu anakula urefu wa kamba yake. Sasa unapokuwa mtu mwenye bidii na mtu ambaye Mungu ameweka neema kubwa ndani yako na mtu ambaye unaweza kuyapima mambo, huwezi kwanza kuridhika kwa hali yako wewe binafsi. Lakini pia hutajisikia fahari sana kujiona uko hapa alafu kuna mtu yuko chini kabisa huwezi kumshika mkono. Hakuna jamii ya namna hiyo. Hakuna kanisa litakaloweza kufanikiwa la namna hiyo. Tutoke kwenye kurelax, tutoke kwenye umimi, tuamue sasa kusimama tena, tusimame imara. Mungu ametuamini kwa mambo makubwa sana. Kwa hiyo kama tunataka kumfanya Mungu azidi kuwa wa kuaminiwa, na sisi tuwe sababu ya kusema kwamba kweli Mungu ni wa kuaminiwa. Kwa nini? Tutakuuliza. Mungu amefanya moja, Mungu amefanya mbili, Mungu amefanya tatu. Na kwa sababu tunayo hiyo neema, mkono wa Mungu uko juu yetu siku kwa siku, na uko tayari kuutajirisha mkono wa mtu ambaye tunaweza kusema ni mchapakazi, mkono wa mtu ambaye ana kazi ambayo Mungu akisema kweli hapa ninaweza kukubariki. Mungu hawezi kukubariki from nothing, yani huna chochote alafu ukategemea Mungu akubariki. Hapana. Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Mungu anafanya kazi na wale wote ambao wanaweka bidii kwenye yale ambayo anawaagiza kufanya. They say kwamba kama unashindwa kuwashangilia waliofanikiwa, hautaka ushangiliwe. Tujifunze ku appreciate vitu vingine watu wanafanya, lakini kwenye appreciation hizo hizo tujifanyie tathmini na kuamua kufanya kitu kwamba kweli sawa, leo tunawapigia makofi watu fulani, mimi je, nitapigiwa lini? Asanteni wakina mama, mbarikiwe. Nitapigiwa lini na nitapigiwa kwa lipi? Utatoka kwenye hiyo comfort zone, utaanza kujitafuta, utakuwa na to do list za kila siku, kila wiki, kila mwezi. Yaani kweli leo imeisha. Sasa siku imeishaje? Nimepiga soga tu. Yaani leo nikisema leo namshukuru Mungu, hivi nimefanya nini? Kweli nimeona mkono wa Mungu kwenye hicho nilichokifanya? Bwana asifiwe. Nafikiri nimesema sana hapo, lakini kuna vitu natamani tujue. Kanisa linatutazamia sisi vijana, lakini linatazamia washirika wote wawe na hali nzuri. Hakuna mtu ambaye anapenda maisha mabaya. Hakuna mtu anapenda shida. Yaani hakuna mtu anapenda dhiki, hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna, ndugu zangu. Kila mtu anajaribu kupambana. Kila mtu anajaribu kutoka. Lakini unatoka kwa namna gani? Unakuwa bora kwa namna gani? Unakuwa star kwa namna gani? Sasa kuna mambo machache nataka tuyatizame hapa kwamba hawezi kwenda mbali zaidi ya haya ambayo nitayasema hapa. Bwana asifiwe. Hauwezi kwenda mbali kama hautakuwa na mahusiano mazuri ya sirini na Mungu anayepeleka watu mbali. Yaani hutoboi, huendi popote, hatutakuita bosi. Sahau. Yaani ile wanajisifia kule mtaani, ulisema hapa ni wapi? Yaani ile yenyewe ipati. Hapa ni wapi? Ulisema hapa ni wapi? Hapa ni wapi mwalimu ulisema? Sasa hata hiyo tu, kama mahusiano yako na Mungu ya sirini. Hapa tumekaa tu hivi, kila mtu kavaa kapendeza, haleluya, amen, Bwana asifiwe sana, mtumishi ubarikiwe. Mahusiano yako ya sirini na Mungu ni meusi, na yeye ndiye mwenye dhamana ya kupeleka watu mbali. Forget, hauwezi kwenda popote. Jitathmini kwa upya, umekwama wapi? Tunapokuona hapa hivi leo, ndio wewe. Ukimwona jirani yako kalala, hawezi kufika mbali. Yaani mwambie tu, mshtue, alafu mwambie hufiki popote, huwezi kufika mbali. Nimesema kama mahusiano yako ya siri, wameamka nimeona. Kama mahusiano yako ya sirini na Mungu ni meusi, na yeye ndio mwenye dhamana ya kupeleka watu mbali, hufiki. Hufiki. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 39 kuna habari pale ya Yusufu. Sisi sote tunafahamu kwa sababu ni wasomaji wazuri wa Biblia, namna ambavyo Yusufu alisema no way, nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Hey, nowadays zali la mentali. Yaani ni kama vile kusema kwamba nani kaangukia wapi? Mbuzi kaangukia kwa muuza supu. Hiyo iko sana TikTok hiyo, mtakuwa mnaijua hiyo. Yaani mbuzi kaangukia kwa muuza supu. Lakini Yusufu alisema hapana. Yaani alijijua alivyo kutoka ndani. Akasema hapana, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumtenda Mungu wangu jambo hili baya la aibu, lakini pia siwezi kumtenda bosi wangu. Kizazi hiki ambacho tunatakiwa kutoka sasa kwenda kuihubiri Injili, wao wanasema ha, wow. Yani he? Yani unaachaje? Na tunao hiyo jamii, tunayo huko, ipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba mahusiano yako ya wazi na ya sirini yako vizuri na Mungu anayepeleka watu mbali. Jambo lingine ambalo huwezi kwenda mbali zaidi kama huna ni maisha yako binafsi ya maombi. Yaani usijidanganye. Mtu wa Mungu usijidanganye. Kijana usisubiri maombi ya mob kwamba leo tutakuwa na maombi ya mguso. Wataguswa walioanza mbali. Binafsi utatusindikiza. Na kwa nini utusindikize toka Januari mpaka sasa hivi? Ujisikie vibaya. Yaani tufike mahali tujisikie vibaya kweli. Yani sasa mbona mimi yani kweli? Yaani wewe sasa ndo unataka kupumzika, sasa ni muda wa maombi. Utafikiri umeona chai huko restaurant, baba utupae chai na mandazi. We glorify your holy name. Amen. Chapo kwa haraka unapiga chai. Hivi Mungu, unajua Mungu anatamani sana kutusikia. Mungu anatamani sana. Lakini katika kutamani huko kutusikia, anataka atujibu. Yaani uko busy 24/7. Huna muda wa kuwa na maisha yako binafsi ya maombi. Huna ratiba, yani huna ratiba. Yani kuna watu hapa binafsi hawana ratiba, kuna familia ziko hapa hazina ratiba. Wapendwa, hamfiki mbali. Tujisikie vibaya. Yaani kweli wewe, yani kweli kabisa, yani siku nzima 24 hours. Hivi kweli yote hizo, sijui yote ni masaa hayo, hizo saa 24 zote. Kweli.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kweli. Yaani Mungu ananishindia, Mungu ananipigania, naona neema ya Bwana kwenye biashara yangu. Haleluya. Mkono wa Bwana uko juu ya watoto wangu, wana GPA 4.5. Haleluya. Na yule wa form 6 amechaguliwa, yule wa darasa la 7 24 hours. Wala yani hata roho ikuumi kumpa Bwana, yani angalau tumeambiwa, yani angalau, yani mlishindwa hata saa moja. Tunakumbuka Yesu alivyouliza wenzetu, hata saa moja, hata wewe. Au yale yalikuwa yao, haya yetu yapo kwa ajili ya kutukumbusha sisi wa kizazi hiki. Hata saa moja binafsi, saa moja huna, unataka kufika mbali wapi? Bwana asifiwe. Tujisikie vibaya, tujifanyie hiyo tathmini, tujisikie vibaya, yani tujisikie vibaya kabisa. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Nyakati tunamwona Yabesi. Si wangapi wanafahamu habari za Yabesi? Namna alimlingana Bwana. Alisema hapa sasa. Hapa hapa a. Lakini kwa nini sisi tunaridhika? Na haya maandiko yapo kutukumbusha sisi wa kizazi cha sasa. Kwa nini usifanye kama Yabesi? Kwa nini usimng'ang'anie malaika mpaka akubariki? Kwani kuna shida? Yaani wale waliweza wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Ni watu kama sisi. Wakina Yeremia walikuwa kama sisi, wakina Paulo walikuwa kama sisi, lakini leo tukiwataja tunawafurahia, tunawapigia na makofi, tunawacelebrate kabisa, yani tumechangamka. Kwa kweli, yani Yusufu alikuwa kijana kweli kweli. Wewe? Yabesi kweli aliamua kumlingana Bwana kweli kweli. Wewe? Kwa tufike mahali, yani natamani huku ndani, yani uanze kujisikia vibaya yani. Alafu sasa hii kuanzia Julai uanze kujitafuta na kuhakikisha kwamba unafanya kitu. Lakini utakwenda mbali zaidi ya tabia yako njema, uaminifu, uadilifu na maisha safi yaliyonyooka. Hapo kwenye kizazi hiki cha sasa, hapo kwenye tabia njema, hapo kwenye uaminifu. Yaani mtu amekuamini, amekuweka mahali ufanye. Ukishauza katoni 10 unaenda kununua za kwako 3, yani za kwako 3, yani ushaziuza sasa, zimebaki za bosi 3. Zimeisha zile 10, bado zipo. Halafu unategemea kwa kuibaiba huko na kukosa uaminifu. Mungu inua wanyonge. Bwana atanifanikisha. Nitaweza tu, nitatoboa. Kazini unatakiwa usaini saa 1:30. Ila wewe wamekuchoka, yani wameamua sasa wamemwachia Mungu. Imagine. Kanisani ni ibada ni saa 1 kamili, saa 12 kamili, saa 3 kamili, lakini nitaenda tu. Kwani hata wakianza tu kusifu takuta tapokea baraka mwishoni, au hasa baraka za nini na wai? Yani hivyo tu na kitabia chako, yani umerelax, yani wewe tu, yani haina haja sana. Haina haja. Unaamua kununa tu yani huko nyumbani kwako. Yani unaamua tu kuwa kisirani yani kwa mumeo. Wewe unaamua tu yani. Sasa ndo nina 5,000 tu ipangilie. Wewe ukipewa unaiweza. Tabia gani hiyo? Alafu unataka Mungu akufanikishe. Una michepuko mpaka una mix majina. Alafu unataka Mungu akufanikishe. Umeshachezea wasichana wa watu hapa mpaka yani wanakujua ni super Concord. Alafu unataka Mungu akufanikishe. Tabia gani hiyo? Mungu amekuamini, amekupa hiyo biashara. Yaani unaanza kutukangia miogo saa 3. Kweli? Na unataka kufanikiwa. Tabia gani hiyo? Yaani sikilizeni ndugu zangu. Yaani hey, tutaletewa mpaka miogo ya yule mtu. Sasa si unaikuta Mangi akifungua saa 12 ipo. Wewe una wasiwasi gani? Wewe mwenyewe kusukuma chapati huwezi. Unawahi kwa Mangi, unachukua mandazi ya yule jamaa. Ataleta mpaka miogo. Ataleta. Yaani Yaani haina shida. Yaani umeamua kurelax. Yaani umeamua kuwa wewe. Be you. Be yourself. Me, myself and I. Who, where, which. Yaani huna matokeo na unajigamba. Kwa kweli daily self assessment tunazihitaji. Hebu tukanunue notebook. Afu ukimaliza siku hujafanikisha kitu, lia, jipige pige. Jamani, mimi nina matatizo gani? Yaani jiulize kwa uchungu, lia kwa uchungu. Kweli yani, kweli siku imeisha. Hata kachori za viazi nimeshindwa kutembea nazo mtaani mimi. Tabia gani hiyo? Huwezi kufika mbali. Huwezi. Yaani ni Kornelio alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu mwenye haki. Wewe sasa. Yaani hata ofisini kwenu wanakujua. Kuna trip. Hawakuambia hata ukatafute gari. Yaani kuna fedha hata za kuwagaia wenzio watu hawakupi. Lakini Kornelio alikuwa mtu mwadilifu, mwenye haki, mchaji wa Mungu. Aliamua kufanya kila kitu na kujipatia sifa njema. Sasa hauwezi kwenda mbali kama una tabia hiyo. Umekosa uaminifu kabisa kwenye vitu vidogo. Yaani umekosa kujisimamia, kusimamia nyumba yako. Kwa hiyo sisi tukikusubiri huko kanisani tuletee mafanikio. Tuendelee na maombi. Tuendelee na maombi kwa kweli. Lakini hautakwenda mbali zaidi ya ubora wako kwenye matumizi ya muda. Nimeongea hapo mbele kidogo. Muda jamani, muda. Hatuna muda. Si ndio hivyo? Hatuna muda. Yaani muda ni mchache, mambo ni mengi. Hey, wewe sasa. Yaani kwa kweli muda mchache, mambo ni mengi. Umeamka saa 4. Umekunywa chai saa 6. Unakula cha mchana saa 9. Unaenda kwa Majohnsoni saa 10 mpaka saa 2 ndio unarudi kwako. Muda mchache, mambo ni mengi. Yapi? Huna ulichokipangilia. Kwa hiyo huna unachoweza kukisimamia. Kwa kweli muda utakuwa mchache, mambo ni mengi, matokeo. Asante. Yaani ukishindwa kupangilia mambo yako, utashindwa kubalansi muda. Utashindwa. Utakuja kanisani afu unalala. Hivi umekuja kufanya nini? Mimi saa ingine unaangalia unatamani so, si ungebaki nyumbani? Ungebaki nyumbani, ukaukunguta usingizi wako vizuri kwa starehe mpaka saa 3, ukaamka, ukaendelea na yaliyosalia. Umekuja kufanya nini? Kama hujui unatakiwa kufanya nini, huwezi kuwa na muda wa kufanya unachotakiwa kukifanya. Never. Yaani huwezi. Kwa hiyo Mungu ametupa 24 hours per day. Basi jamani, ujisikie vibaya, anza kuzipangilia. Si uzipangilie tu, it is not too late. Yaani bado tunao muda. Yaani wakati ni wakati, hiyo ingine. Wakati ni ukuta. Lakini pia wakati ni sasa, sasa hivi. Yaani tunapoyazungumza haya, wewe huku ndani unajiona the way umejichelewesha. Umejichelewesha. Mungu anabariki watu, maisha sio magumu. Hivi kweli? Kwa hiyo yani na wewe unaungana. Yaani maisha sasa hivi, hali ni mbaya. Hivi unavyosema hali ni mbaya, hivi unajua kuna mtu ana mshahara milioni 3, 10 na huko pale pale. Wewe hali ni mbaya kutoka wapi? Hivi kweli una bidii ya hilo genge na Mungu akaruhusu life na fungu la 10 unatoa? Wewe hali ni mbaya kutoka wapi? Kwani ni Mungu gani ambaye anatutamani sisi tufanikiwe siku kwa siku, ambaye ndio huyo Mungu wako? Ndio huyo kweli? Mungu anataka tufanikiwe tena siku zetu za mwisho, kama hizi ndio za mwisho, ndo anatamani sana. Yaani sasa hivi ndio muda wa watu wanaomjua Mungu wao kushine. Huu ndio muda. Na kama unaona huu ndio muda ambao Mungu anapanga safu zake kila mahali. Get ready. Sasa unakwama wapi?
Haya, huku sijui tuna wajumbe wangapi wa serikali za mtaa, sijui wenye viti humu ndani, lakini huku. Alafu wanakuaga tu akina fulani. Alafu unataka kufanikiwa. Na Mungu ameweka hicho kitu cha uongozi ndani yako. Kweli? Sisi sasa hivi ndo tunatamani kuona pale Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya Kimanga anaitwa Glory Johnson Daudi. Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana, haleluya. Tunajua kabisa hata tutalala sasa. Yani wingu linaanzia kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani, nani, mpaka linakuja huku kwetu kanisani. Limekaa limenyooka, lakini hayo mambo bwana. Yani sio kiroho sana. Wewe unataka kuongozwa kila siku na nani? Ukiwa huna vitu ulivyovipanga, watakupangia, watakutawala wenyewe, yani watakufanyia kila kitu, kwa sababu wewe umerelax, umerizika. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie muda vizuri, tusienende kama wapumbavu, tuukomboe wakati. Yani the time is now, yani it is now or never, hivyo wanasema. Yani kama sio sasa hivi basi, yani wewe, yani ndio hivyo yani. Kwa hiyo hebu amka kuanzia hapa, yani sasa hivi nataka kutoka kwenye huu usingizi. Nataka kuamka, nataka kuwa smart, nataka kufanya vitu yani vionekane nimeviaccomplish hivi hapa, nimefanya 1 2 3 na vimeleta matokeo. Sasa ni zamu nikija pale wanipigie makofi na mimi nishachoka kupigia makofi watu. Ndugu zangu, muendelee kusimama. Hautakwenda mbali zaidi ya uwezo wako wa kuhusiana na watu wengine. Watu. Hey. Yaani maisha yana mambo haya. La kwanza, watu, muda, uhai. Yaani ukiamka asubuhi ukafanya mguu ukashuka kitandani ukasema hey, haleluya. Ukajinyosha haleluya sana. Ukaanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu naishi, asante. Madhabahuni ni wapi nikageukie nilitukuze jina la Bwana. Uhai. Ukiamka hapo, to do list yangu leo inasemaje? Nitacheza hapa mpaka saa 4, nitakwenda kumuona fulani mpaka saa ngapi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwenye hii ratiba nani ni wa msingi sana kuhakikisha kwamba wiki hii na mwezi huu lazima nikutane naye na nitafanikisha jambo lipi? Watu. Watu ndugu zangu, watu. Kila mtu amgeukie mwenzake hapo, watu. Mgeukie tu mwenzako, mwangalie kwa upendo tu. Mzee Urio, mwangalie hata huyo dada hapo mbele yako, mwangalie tu kwa upendo. Watu, Mungu amesema atatoa watu na kabila za watu kwa ajili yako wewe. Sasa tuanze na wewe. Yaani hiyo nilikwambia ugeukia, yani hapo mtizame, inawezekana uongee naye. Unamsema vibaya, humpendi. Yaani unamwona yeye kwamba anajisikia. Kila siku nimwamkie tu mimi. Kwani yeye ndo nani? Anajidai. Ndugu zangu, watu. Jirani yako uongei naye, yani uongei naye, wewe uko hapa na uongei naye. Watu. Ukifanya yewe, kwa Mama John kuna nini? Yeye ndo wa kwanza, ndugu zako wako Moshi. Watu, ndugu zangu, watu. Watu wasalimie ofisini. Mi bosi. Watu. Nitamsalimia mfagiaji wa nini? Yaani watu. Watu ukikutana nao hapo nje hata uwapi mkono. Mbona corona ilikuwepo na umebaki? Watu. Watu ndugu zangu, semezani na watu vizuri. Huna mahusiano mazuri na watu, nani atakushika mkono dunia hii? It's all about connections. Haya, unaconnectika na nani? Watu. Mungu ametuandikia na anatuhakikishia kwamba ametoa na atatoa ukitaka kama uwaoni. Yaani hao watu na kabila zao. Kama kule China sijui kuna kabila gani hao wa kwako. Sijui Marekani kuna kabila gani hao. Makabila yote yaliyoko hapa Tanzania na huna watu. Na watu. Tulipeleka wote CV ndo kaitwa, sika nani kampigia kimemo. Kimemo kwani kinatoka kwa jini? Si kwa watu. Yaani tufike mahali tuache mambo ya ajabu. Hatuwezi kwenda mbali.
Hatuwezi kukuona umefanikiwa. Watu, watu, watu. He! Tuache nongwa watu. Yaani watu, tukisema watu, mimi mtu, wewe mtu. Alafu mimi ni mtu kutoka mbinguni. Yaani mimi, hakuna Dorothy kama mimi. Yaani mimi ndo mimi kutoka mbinguni hapa pa. Yaani Mungu akiniangaza, pale nifanya kazi kubwa. Na wewe kadhalika. Sasa kwa nini ujisikie dhaifu? Kwa nini ujisikie bora kuliko mwingine? Watu. Yaani watu watakuangalia tu hivi. Si ni wewe? Sawa. Yaani afu siku hizi wazuri sasa. Acha tuone. Si uende kwenye misiba ya wenzio? Tukisema hata mchango sasa una sawa 50,000, una hata 2,000. Watu. Ishi na watu vizuri. Hauwezi kufika popote kama yani unajikuta. Yaani yeye mimi ndo mimi, mimi ndo mwenyekiti. Ndo nishasema. Yaani mtaa huu nasema hamna mtu ambaye ataendelea kunizingua. Wewe. Hivi tunajua kwamba kesho ni ya Mungu. Haya, ukizinguka jioni. Tuwapende watu, tuwathamini watu, tuhusiane nao vizuri. Tengeneza saiko yako vizuri. Una watu gani? Inawezekana hata kungekuwa kuna zahanati hapa kwetu Kimanga, hauna hata namba ya nesi hauna. Kuna watu hawana hata namba ya Mama Ima. Ni huzuni. Na yuko humu ndani tunaye. Na anaweza kukusaidia. Yaani sana namba yake mimi ya nini? Kwenye mzunguko wa watu, yani kuna watu wana manamba mengi kwenye simu. Delete. Hi, wa nini hawakusaidii? Una cycle gani ya watu ambao unasema fulani, yani nikimpigia hapa Mama Ino hata hiki kitenge anaweza kanipindia sasa hivi nimekwama. Wa kwanza huyo. Nikimpanga Mama Mwailenge hapa anaweza akaja kupika. Wa pili huyo. Yaani nikiongea mambo ya fedha mimi sielewelewi sana. Lakini kuna yule mtu pale amesoma accounts anaweza kunisaidia. Au unataka kufanya biashara si unaendaje, unafanyaje? Kuna watu hapa wana maeneo mengi lakini huna hata robo eka. Hey, robo eka ni kubwa, 20 kwa 20 huna. Yaani kuna watu wanajua vitu vingi vikubwa Mungu ameweka ndani yao. Lakini wewe ni wewe, wao ni wao. Yaani ndio hivyo. Saiko yako ina watu gani? Yaani hata wale polisi jamii wanaozunguka jioni wale wajui. Na uko hapa. Kwa hiyo hata kukuta kitu kidogo usiku hujui unamtafuta nani. Yaani una namba ya trafiki upo hapa, una namba ya dokta ya nesi uko hapa. Yaani una namba ya mwalimu yote ambaye unasema sasa naweza kujifunza hii chorus, hebu anisikilize, una. Yaani umemaliza chuo mwaka jana, hata namba ya lecturer yako huna. Yaani kwamba anaweza akakurecommend mahali huna. Una namba hata ya babako mdogo na wala uwasiliani naye. Uko hapa. Wapendwa, watu ni watu wa msingi sana. Tuwathamini, tuwatumie, maana hao ni Mungu amekusudia sisi kutupa ili tufike mbali. Lakini hauwezi kwenda mbali zaidi ya matumizi, ya kujua matumizi ya fursa anazokupa Mungu kwa kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Wanasema majuto. Kwani Januari kulikuwa hakuna fursa? Sikuna fursa zinakuja mwezi wa 8. Kwani ulienda kujiandikisha kwamba una mimi naomba jamani nitahesabu watu, ulienda? Nilionaona tu ile tangazo liliposti. Ndio nikaja kushangaa tu, yani kumbe deadline imeisha. Fursa kila siku. Kuna baraka katika kila siku akupae Bwana Mungu. Ipo. Na ndio maana tunaomba tupe leo riziki yetu. Yaani kama nikisema kama unaomba huko kama unasoma notes. Notes zitakutendea maajabu. Zitakushukuru kwa kuzisoma. Zitakushukuru. Zitakushukuru sana. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja jana akasema watu wawili waliambiwa wasimame ibadani wasome Zaburi ya 23. Mtu wa kwanza akasoma vizuri kabisa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tukamshangilia na kumpigia makofi. He!
Anasoma vizuri hivi jamani, huyu anasoma vizuri. Wakapiga makofi wakamshangilia, akaenda akakaa. Akasogea mtu wa pili ni mzee, akasimama hapo katikati, akaanza kusoma Zaburi ya 23 kutoka moyoni. Kutoka moyoni. Si tunaifahamu Zaburi ya 23? Ukumbi mzima baada ya kumaliza ile Zaburi, wote walikuwa wanalia. Wote walikuwa wanalia mbele za Bwana. Wote walikuwa wanamshangilia Mungu. Wote walikuwa wamejimimina mbele za Bwana. Zaburi ya 23 ambayo mtoto wako wa baby class anaijua. Na mnaisema kila siku kabla mjaenda kulala. Hiyo hiyo. Unaweza ukapigiwa makofi au kwa hiyo ukajimimina mbele za Bwana. Hiyo hiyo. Kwa tukaangalia utofauti. Mbona huyu kasoma hivi na watu wamepokea wakafungua mioyo yao kwa Bwana na kumshangilia, alafu na yule tulimpigia makofi. Kwani imekuwaje? Hebu tujitafakari sote hapo, ilikuwaje? Alafu na wewe uanze kuisoma hivyo. Kwa hiyo Mungu yeye anaachilia fursa kila siku. Na ukijifunza kuzitazama hizo fursa anazoachilia Mungu kila siku, kwa kuwa na mali unaandika na ukijitathmini kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, hautakosa kitu cha kufanya. Mungu sio dhalimu. Bwana asifiwe. Mungu sio dhalimu. Kwa sababu wakati na bahati ni kwa wote. Wewe hujui leo hii Mungu amekupangia kufanya kitu gani na kupata kitu gani. Na iko neema ya Bwana kila siku. Yeye ndiye anayetupa riziki za siku kwa siku. Yaani hiyo tumekuwa assured kwamba ipo na Mungu atafanya. Na sisi tumeimba hapa kwamba mkono wake ni mkuu sana sana, haujawahi kupunguka kwenye maisha yetu na hauwezi. Sasa mkono wa Mungu ukipunguka, hatuwezi kufanya kitu chochote, hatuwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote, hatuwezi kuona. Inawezekana uko hapa Kimanga lakini unashangaa, yani wewe alikuja juzi tukaweka duka, lakini wewe hukuliona. Haya tuliyosema huku juu yote, mahusiano yako na Mungu, maombi na nini, ndio atakao kusaidia wewe kuziona fursa na kuzifanyia kazi na ufanikiwe katika hizo. Bwana asifiwe. Hautakwenda mbali zaidi ya heshima ulio nayo kwa watumishi wa Mungu na wazazi wako. Ni huzuni. Hautakwenda mbali zaidi ya heshima ulio nayo kwa watumishi wa Mungu na wazazi wako. Hautaweza kufika popote kama hauna heshima kwa watumishi wa Mungu na kwa wazazi wako. Vijana wenzangu, sisi kama kanisa au na watu wazima sasa hivi wanasema wanaandaa watu fulani, ndio tupo hapo sasa, yani watu wanaandaliwa hapo kwenye hicho kieneo, kwenye hilo kundi. Alafu huna heshima kwa watumishi wa Mungu wala wazazi wako, haufiki popote. Unajifahamu kijana, lakini pia mtu mzima uliyeko hapa ambaye una wazazi, unajifahamu. Unawaheshimu vipi wazazi wako? Sasa hivi vijana wengine yani wazazi wameamua tu kwa kweli tuikubalie asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu, tuipe nafasi. Nimechoka. Yaani wewe ni dada ambiliki, wewe ni kaka ushikiki. Ukiambiwa huku linatokea huku. Lakini sasa umefika nishakuwa nafanya ninavyotaka. Unashindwa kufahamu kwamba few years to come utakuwa mzazi, utakuwa na watoto, na wewe utaitwa mama, utaitwa baba. Usilotaka watu wakutendee, usiwatendee wengine. Leo tunaye mchungaji hapa, lakini una namna unavyomtreat. Lakini kwenye familia yako anaweza kupatikana mchungaji, anaweza kupatikana mwinjilisti. Wewe unajua, yani hapo sasa hivi tukisema tufunike vichwa, wewe unajua the way unamtreat mchungaji wako, mwinjilisti wako, parishi wako. Unajua. Yani kimoyomoyo kabisa, yani unajua. Bwana asifiwe. Naomba tuinamishe vichwa, tutafakari kidogo the way unaishi na wazazi wako na watumishi wa Mungu waliokupa wakuchunge. Dakika moja tu.
Alafu inawezekana mimi mtumishi wa Mungu niko hapa mbele nimekuambia uinamishe kichwa utafakari na hujatafakari. Yaani ndio wewe hapo. Hali ni mbaya. Yaani uko hapa na utakuwa hujatafakari. Yule naye anaongea nini? Yeye unaona sasa, yaani ndio vinakuwa kama hivyo hivyo. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbali. Mungu hamweki mtu mahali kuwa kiongozi. Yaani from nowhere. Yaani usije ukaona una wazazi ukaona ningewahi ningekuzaa wewe. Kweli? Kwa nini Mungu alichagua huyo mzazi awe mzazi wako? Kwa nini Mungu alichagua huyo mtumishi akuchunge na kukufundisha? Sasa ukishindwa kumheshimu, sahau kufika mbali. Yaani sahau kabisa. Maana neno la Mungu linatutaka tuwaheshimu baba na mama ili miaka yetu ifanyeje? Tunaifahamu hiyo yote tangu utoto tukiwa Sunday school na mafundisho. Hiyo tunaifahamu. Kwa hiyo tuendelee kuitafakari na kuifanyia tathmini kwenye maisha yetu ili tuone tunavukaje. Lakini pia huwezi kwenda mbali kufanikiwa kama hauna bidii ya kutendea kazi neema na huduma ambayo umepewa bila kujihurumia. Mazoezi ya uimbaji kwa wiki ni siku 3, unakuja mara moja na unataka kushika mic. You is you. Yaani wewe unajijua ni mhubiri wa Injili, lakini haka wahubiri wa kina Mwakasege wakae wajifungie, waende maombi 3 kavu, wakae sijui maombi ya siku 21. Yaani kwanza hujawahi kufunga hata siku moja na una huduma na kuna neema Mungu ameweka ndani yako, na kuna wenzako wanaenda kwa waganga huko ofisini, yani nitampigia mganga wangu wewe. Yaani hiyo neema Mungu aliyoweka ndani yako, hiyo huduma aliyoweka ndani yako, huna bidii yoyote unayoifanya ili uwe bora kwenye hiyo na ulete matokeo. Kwa hiyo huwezi kufika mbali kama huwezi kutendea kazi neema ambayo Mungu amekupa na huduma ambayo ameweka ndani yako. Huwezi. Tunatakiwa kufanya kazi kuwapita wote. Yaani ufike mahali wakujue, yaani wewe ni best student ujulikane. Ufike mahali wakujue wewe ni mfanyakazi bora. Ufike mahali wakujue wewe ni mtumishi bora. Tufanye bila kujihurumia, tuache uvivu. Yaani uvivu ndio janga. Na haliwezi kukuruhusu wewe ukajipatia matokeo hata siku moja kwa sababu ya kujihurumia. Kwa hiyo tufike mahali tuamue kufanya kazi kwa bidii. Wanasema show us what you get, na sisi tutafanya nini? Hivyo tutakujua. Yaani una nini? Ukiwa una kitu ukakifanya kwa bidii, tutaona. Tutaona watu wanatambulikana kwa matunda. Matokeo ndio yanakutambulisha wewe. Tunajua kwamba kuna mtu fulani pale tunaweza tukamtazamia au tuka count on him kwamba afanye jambo fulani. Ni kwa sababu ya kuamua kutendea kazi hayo mambo. Lakini pia huwezi kwenda mbali kama huwezi kutumia vizuri maono na picha kubwa ya kesho yako ya utukufu. Unaona nini? Ulipanga nini toka Januari, umekwama wapi? Umefanikisha lipi na kwa nini umefanikisha kwa namna hiyo? Umefeli wapi? Andika mambo yako. Habakuki anatukumbusha kwamba hiyo ndoto itatimia. Hiyo ndoto itatimia, lakini hiyo ndoto yako wewe iko wapi? Umeifanyia kazi gani na nini? Maono yale unayoona unayafanyia kazi kwa namna gani? Lakini pia huwezi kwenda mbali zaidi ya uwezo wako wa kujidhabihu, kujinyima maisha ya dhambi, anasa, starehe na vitu vizuri ambavyo viko huku duniani ni vya muda mchache ambavyo haviwezi kukupeleka wewe popote, maana ni vitu vya kuharibika tu. Hapo ndipo nimezungumza habari za Yusufu, lakini pia tujue kwamba dhambi inaua. Inawezekana haujafika ulipotaka kufika kwa sababu ya dhambi. Yaani sifa ya dhambi, hata uwe na bidii kiasi gani, itakuangusha tu. Lakini unatakiwa sasa uwe na huo uwezo wa kujinyima. Jinyime hivyo vitu ambavyo vinakufanya wewe unajichelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufike mahali tukubali kujinyima ili kwamba tupate matokeo mazuri ambayo yatatusaidia sisi sote na sote tukawa na maisha bora. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa zaidi ambacho kinaweza kutusaidia sana kwenye maisha tukaweka bidii na tukaishi kwenye mtindo ambao utatuletea sisi mafanikio ni kujaza neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Tujaze neno la Mungu. Hilo ndo linaamua siku yako inaanzaje, inaishaje, linakuelekeza kufanya nini. Kwa hiyo by doing so ni lazima ndugu zangu tufike mahali. Hakuna asiyetaka kufanikiwa, Hakuna asiyetaka kuwa na matokeo. Tujitahidi kukaa katika hali zote ambazo Mungu ametuagiza hapa na kama tulivyosikia, ili tuweze kujipatia matokeo chanya. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Bwana Yesu, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu unaishi. Asante kwa sababu pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakushukuru kwa namna ambayo umesema nasi. Tunakushukuru kwa namna ambayo umetukumbusha kwa neno lako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo uko tayari kutusaidia. Wewe unataka kuona tukifanikiwa zaidi, hasa katika siku hizi za mwisho. Wewe unataka kuona ya kwamba Bwana tunainuka na kuwa watu bora na wenye matokeo. Mungu, tazama tunanyenyekea kwako, mtu mmoja mmoja, kama familia na kama kanisa. Mungu, tunajua ya kwamba hatuwezi. Basi Bwana, tubidishe katika bidii ya Kristo, ili kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kusimama, ili kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kutenda, ili kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kuwa na matokeo. Bwana, tunakuhitaji asubuhi, mchana na usiku. Inawezekana Mfalme tulikosea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya tabia. Tunarudi tena kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Uturehemu Mungu mwenye nguvu, uturehemu e Bwana. Tuko tayari kwa maana tumesikia kutoka kwako, nasi tuko tayari kufanya, tuko tayari kugeuka kwa saa hii na wakati na majira kama haya ya Julai, kwa ajili tunapoiendea e Mungu nusu ya mwaka huu uliobaki. Bwana, tukawe watu wa matokeo, tukawe watu wenye kitu cha kuonyesha, tuwe na kitu cha kuonyesha e Bwana. Tunatamani uanze na sisi kwa upya, tujaze tena nguvu zako, tupe neema tena ya kufanyia kazi yale yote ambayo unatufundisha siku kwa siku, ili Bwana tukaone mkono wako hakika ukitusaidia. Mfalme wa amani na Mungu mwenye nguvu, tunajikabidhi sote mikononi mwako. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa ajili yetu vijana. Asante kwa ajili ya wazazi. Mungu, tunaendelea kunyenyekea tukikusihi kwa Roho Mtakatifu, utuongoze wewe peke yako, kwa kuwa umetupa nguvu na tumemshinda yule muovu. Basi ye Bwana, tusaidie tunapotoka na kuanza upya, tunapotoka na kuanza kazi yako Bwana, tukaone neema na neema zaidi katika kila tutakalolifanya. Tunakupa heshima na utukufu Mungu wetu katika Kristo Yesu Bwana. Amen.